Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hivi karibuni Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa mjini Vatikani, alipata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya simu na Bwana Saeb Erekat, katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa Palestina PLO na kiongozi mkuu wa majadiliano. Lengo la mazungumzo haya lilikuwa ni kuijulisha Vatikani kuhusu maendeleo yaliyofikiwa hivi karibuni nchini Palestina na hatari ya Israeli kutaka kuingilia kwa mabavu eneo la Palestina, hali ambayo inahatarisha sana mchakato wa majadiliano ya amani kati ya nchi hizi mbili. Taarifa iliyotolewa na Vatikani inaonyesha kwamba Vatikani inapenda kusisitizia umuhimu wa kuheshimu sheria ya kimataifa pamoja na maazimio mbalimbali yaliyofikiwa na Umoja wa Mataifa ili kuwawezesha watu wa mataifa haya mawili kuweza kuishi kwa amani na utulivu katika mipaka iliyokubaliwa na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 1967. Vatican inaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi hali tete huko Palestina, jambo linaloweza kuvuruga mchakato wa majadiliano ya amani. Ni matumaini ya Vatican kwamba Israeli na Palestina zitaweza kupata mwafaka na kuendeleza majadiliano mubashara ili hatimaye kuweza kufikia makubaliano yanayopania ustawi, maendeleo na mafao ya wananchi wa pande hizi mbili kwa msaada kutoka jumuiya ya kimataifa. Ni kwa njia ya majadiliano Wayahudi, Wakristo na Waislamu wataweza kuishi kwa amani na utulivu kwa kuheshimiana na kuthaminiana kama ndugu wa moja licha ya tofauti zao msingi.